School of Politics of William Ruto and Rigathi Gachagua. We are proud of what you are doing. Ya pili, Your Excellency, kwa sababu yangu yatakuwa mawili, thank you for leading the front kuleta reforms katika agriculture sector. Nimefurahi sana ulituita Kericho tukaongea mambo ya chai, unapambana nao. Thank you for even agreeing to face head on cartels. Ukatuita Meru tukaongea mambo ya kahawa, bei naona imekuja, unatupangia mambo ya mahindi, na thank you because as farmers and I know this region wanapanda mahindi, ukasema 90 kilos itakuwa 4,000, umetoa 4 billion ndio strategic grain reserve wanunue 1 million bags and we are proud. Your Excellency, nataka tu waharakishe watoe dryers kwa sababu hawa wakulima wanatakana kuvuna mahindi ndio waweke ikuwe sawa sawa, ndio hii mvua ikikuja wakuwe tayari. Your Excellency. Your Excellency, mambo ya maziwa, unajua mimi ni mfugaji ya maziwa, wewe pia hapa ni nyumbani, na sisi tuna hiyo bei ikae sawa sawa, ndio wakulima wapate ile tulikuwa tunasema guarantee minimum returns. Watu wa Nyandarua, najua Your Excellency hapa ni nyumbani pia tu, najua nyumbani ni mzuri, lakini nataka niombe hawa watu wa Nyandarua mtuachie huyu, mimi nimetafutia yeye shamba huko Nandi, akae huko, alafu atuma akina Methu na Badilisha na akina Ichung'wah, tukae na yeye huko Nandi. Si mtaturuhusu tukae na yeye huko? Si anakuja siku moja alafu siku 7 siku 6 anakaa huko, siku moja anakuja Nyandarua. Si ni namna hiyo? Lakini we are proud of you. Tumetoka na wewe kule Narok, ulikuwa Nandi kwangu juzi, unatembea Kenya mzima. Your Excellency, nimesikia viongozi wa hapa wanasema shares, wanaogopa kusema. Mimi nimesoma Biblia. Huwezi vuna usichopanda. Ama Biblia inasema namna gani? Mbona mnaogopa? Hii serikali muko na 100% shares na nyinyi ndio major shareholders. Na ile kitu yote mnataka kwa serikali kupitia Rais William Ruto na Rigathi Gachagua mtapata kwa sababu mliweka shares sawa sawa. Si ni namna hiyo? Na Your Excellency, ya mwisho, wewe na rais ni mapacha. You are Siamese, you are conjoined twins. Nyinyi mmekutanishwa kama glue na damu. Wewe na rais mko pamoja, na nyinyi, wewe na rais, you are our leaders. We are solely behind you. Wachana watu ya magazeti, watakupotezea wakati. Na uzuri mwajua, ukisoma unafunga naye nyama, utusaidie tusukume mbele, tuende tuhakikishe tumeenda mbele. Si namna hiyo wananchi? Lakini Your Excellency, nimependa hii kanisa vitu mbili, maombi na wimbo. Na naomba Methu siku moja ama Badilisha ama viongozi hapa, saa ile wewe hauko available, nikuje niombee vile umeombewa, ndio mambo yangu ikuwe mbele hapo. Na unajua Your Excellency, vile kumbe ndugu yangu Methu alishatangulia, penye natoka naweza kubaliwa nipate bibi watatu, so naweza wachukua mkorino. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kwa hivyo asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Ndugu Cherargei, vile umesema tumekubaliana na wewe. Kama mnataka naibu